Lakini niseme jambo moja, sisi kama serikali tunatambua sana kampuni binafsi michango yao. Wana mchango mkubwa katika nchi yetu. Na katika kuwadodosa na kuwauliza, wameniambia pale Mkuranga wana kiwanda, wameajiri wafanyakazi wasiopungua zaidi ya 1500. Hao ni Watanzania. Watanzania wenzetu wananufaika kupitia kampuni ya Kichina ambao wao wamekuja kuwekeza nchini kwetu. Mbarikiwe sana. Pia wamesema wamenunua ekari 222 pale pale Mkuranga. Kwa maana hiyo sasa sekta bado itaendelea kupanuka na wataajiri wa Tanzania zaidi sasa ya 1500. Kama serikali ajira ni chache, lakini sekta binafsi sasa inachukua nafasi kuwaajiri wa Tanzania. Mbarikiwe sana. Pia wamefika mbali sana kwa sababu walianza na mkoa wa Pwani, Mkuranga ni wilaya ile. Kwa maana sasa wakasema hapana, tunataka tufike Dodoma tuweze kupanua wigo. Na wamefika Dodoma, nasi tunawakaribisha sana. Lakini Dodoma ni pana, Dodoma ni kubwa mno. Wakasema hapana, tunakwenda kwenye mtaa wa Ilazo Dodoma. Karibuni sana Ilazo Dodoma. Mimi niwashukuru sana kwa sababu mmekwenda kuleta ajira, mmekwenda kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya ajira. Mbarikiwe sana.
Kwa wananchi ambao ni wa maisha ya chini, kwenye swala la bei kuna punguzo. Pia inategemea na idadi ya tiles ambazo anachukua. Akichukua nyingi kuna punguzo, yani kuna punguzo mara mbili. Kuna idadi kadhaa anapunguziwa, akichukua nyingi zaidi inapungua pia.
Faida ya wananchi, kwa nini mmeamua kuzungumza na mafundi na si wananchi moja kwa moja?
Tumeamua kuzungumza na mafundi kwa sababu mafundi wao ndio wanawajua matajiri na wanawajua watu ambao ni mabosi wao ambao wenye either ni wenye project tofauti tofauti, either ni labda hotelo, ni wote. Mafundi wao ndio wajengaji. Kwa hiyo tumeamua tuzungumze nao wao, wao watawafikishia taarifa mabosi zao.
Hiyo tuko hapa kuwaambia watu wa Dodoma, area yote ya Dodoma, watu wote, wafanyakazi wote wa Dodoma, wa mafundi wote na watu wote ambao wanajenga hapa Dodoma, wafike hapa watapata material yao ya tiles yote. Lakini tuna vitu kama sanitary. Sanitary tunamaanisha vifaa vitu vya chooni kama vyoo, madishi yale ya kunawia mikono na nini, yote yanapatikana hapa. Lakini kuacha hivyo vyote, tuna vingine ambavyo ni kama aluminium profile. Aluminium profile pia na vioo pia vinapatikana hapa. Kwa hiyo lengo letu ni kuwasogezea huduma karibu watu wa Dodoma. Kwa hiyo kwa maeneo yote watu ambao wapo hapa wanaweza wakafika hapa wakapata hizi huduma kwa ufanisi zaidi. Bei na kila kitu, fika ofisini kwetu, kila kitu kinapatikana.
Habari Dodoma. This is Viking from Goodwill Ceramic Company Limited. I am a director from the marketing department. Today I'm so happy to be here to join the opening ceremony for our customer, Dodoma General Supplies. We are here to hold a big grand opening ceremony to support our customer, to support our tiles business and our brand Goodwill and Victoria. We hope all our people from Dodoma, we can choose the best, perfect, and high quality tiles, no matter ceramic and porcelain. We have different kind of size tiles. No matter wall tiles, ukutani, or floor tiles, sakafoni, even the big project, you need to use the 120 by 60 centimeters tiles. We also can give you option to choose. So we are 100% suitable for everyone's home decoration. So I hope everyone from Dodoma can support our company and support our customer, Dodoma General Supplies.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.